Serikali imepokea kiasi cha shilingi trilioni 1 toka IMF kwa ajili ya kuziba athari za ugonjwa wa UVIKO 19, ambapo zinatarajiwa kupangiwa shughuli mbalimbali za maendeleo baada ya bunge kuridhia matumizi ya fedha hizo. Akizungumza na vyombo vya habari mkoani Singida, msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa amesema fedha hizo zimetokana na ombi lililofanywa na serikali kwa taasisi hiyo ili zisaidie kupunguza athari zilizotokana na UVIKO 19.
Shirika la Fedha Duniani IMF, ambayo kama mtakumbuka bodi ya wakurugenzi ilikuwa imeidhinisha Tanzania kupewa zile dola za Marekani milioni 571 sawa na kama trilioni 1.3 hivi ambazo zinakuja kwa ajili ya kusaidia kukabiliana na athari zilizosababishwa na UVIKO 19 na ugonjwa wa corona. Ninayo furaha leo kuambia kwamba fedha hizi zimeshafika Tanzania, tayari zimeshaingia kwenye masanduku yetu kule Benki Kuu, tayari kwa kuanza utekelezaji wa miradi. Kazi inayoendelea kwa sasa ni ya kupanga sasa kukamilisha ile mipangilio na kuorodhesha hizi fedha kiasi gani zinakwenda kwenye mradi gani na zipi, pamoja na kufanya mambo ya mwisho mwisho, lakini kwa lugha za vijana wanasema mpunga umeshaingia.
Aidha, Msigwa amesema serikali inaendelea na jitihada za kupambana na ugonjwa wa UVIKO 19, ambapo tayari imeshaagiza dozi milioni 2 za chanjo ya ugonjwa kutoka China ambayo itasambazwa kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, huku watu 400,000 wakiwa tayari wamepatiwa chanjo ya UVIKO 19 hapa nchini. Aidha, Msigwa amesema serikali inaendelea na mchakato wa kupanua huduma za afya kwa kupunguza gharama za huduma za afya ikiwemo vifaa tiba na huduma za vipimo kwa kushirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa.
Na rais huyu wa Baraza la Ulaya wanataka kuunga mkono kwenye juhudi hizi za kupata vifaa tiba. Watanzania, sehemu kubwa ya gharama za matibabu huwa ni vipimo. Sasa eneo hili Wizara ya Afya, serikali yetu hii imeamua ilifanyie kazi kwa nguvu kubwa sana. Kwanza kupata vifaa hivyo kwa gharama nafuu, lakini Watanzania wakapate vipimo kwa gharama nafuu. Lakini pamoja na hayo ni kupunguza gharama za dawa.